Wapendwa, hakuna heshima anayoipata Mungu kwetu wanadamu kama ile hali ya uwezo wa kustahimili mabaya. Yaani anapowaona watu kama hao wamebeba msalaba wao, wanamfuata, hawamwachi, pamoja na majaribu, pamoja na kuchekwa, pamoja na kukataliwa na watu, pamoja na mazingira magumu, lakini haiachi imani ya Kristo Yesu. Hao ndio wanaojisifia duniani. Mapungufu yaliyopo hayakusumbui wewe, unaendelea na huduma yako. Anasema huyu huyu,
Oh, imeandikwa, maana akisha kukubaliwa atapewa taji. Kuna taji, kuna daraja.
Haikanushiki. Usipopitia majaribu, daraja hulipati. Usipopitia mitihani, daraja hulipati. Utatamani mtu eti uende daraja la ngapi kule mbele. Kweli daraja lipo, lakini bila majaribu, bila mitihani hulipati hiyo daraja. Sasa huoni majaribu ni mbolea, inakurutubisha uzae zaidi.
Mtu anakaa na jaribu, mtu anakaa na ugonjwa bila kumkufuru Yesu, bila kusema mawazo mabaya.
Huyu mtu lazima aponywe ugonjwa wake, huyu lazima aondolewe jaribu hili, huyu lazima apandishwe daraja la afya yake. Hebu naomba sasa, kama wewe hujamwazia mabaya Mungu katika jaribu lako, katika lile jaribu lililonalo sasa hivi,
Hujawaza mawazo mabaya. Maana kuna watu wanapoingia majaribu ya afya, majaribu ya uchumi, majaribu ya mahusiano ya ndoa, sijui wanaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kama umeweza kwenda kwa waganga wa kienyeji, usije hapa.